Wasafiri wanatumia barabara kuu ya Isiolo kwenda Moyale wamekaribisha pendekezo la mswada wa kujengwa kwa vituo vya usafi kwenye barabara hiyo na barabara nyingine kuu nchini. Mswada huo ambao umewasilishwa kwenye bunge la Seneti na seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga umetajwa kuwa umuhimu mkubwa kwa wote wanaotumia barabara hiyo. Anajiri huku ikibainika kwamba wasafiri wengi hupitia wakati mgumu wanapotaka kwenda haja kila wanaposafiri. Kwenye mswada huo, Wamatinga anataka serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kwa ushirikiano na mamlaka ya barabara kuu nchini KeNHA kushirikiana na kujenga vituo hivyo.
Penye ya kujisaidia. Ukiona hii barabara watu wanajisaidia msituni, yaani unapata town zingine unaweza pata kwa hizi njia unaweza pata penye ya kujisaidia kwa barabara, lakini kwa hizi njia kwenda Isiolo, Marsabit mpaka Moyale utapata penye ya kujisaidia ni ngumu, na hakuna mahoteli ambayo watu wanaweza kaa watulie wakule. Tuko marginalized kwa hizi barabara.
So tungependa pia tukue marginalized, venye tumepata lami pia tupate choo pia. Tungeshukuru sana hata choo ingezingatiwa, tungeshukuru yangu yote.
Is one of the places that where they even put the helplines, the hotlines, where somebody in an emergency situation would make a stop and call for an ambulance, call for his police assistance, or call even for emergency doctors if they need medical attention. Therefore, in the advent of now the widespread digital highways, it would be also a place where you can install even maybe cameras along the stations so that you can be monitoring the number of cars, their registration, the passengers inside using the road, and this will go also a long way to enhance the personal security of the passengers using those vehicles and manning those stations, but most importantly also establishing hotlines where people can be able to access in quick intervention from emergency services.
Na wakazi na viongozi wa kaunti ya Murang'a wameka